Wengine wanasema kichwa cha ujumbe. Kichwa cha ujumbe kinasema ushirika wa baba na mwamini. Haleluya.
Amina.
Baba na narejea Mungu. Haleluya. Napozungumza baba, na uwe makini kwa ajili ya hili somo, utoke hapa kama umefunguka katika maisha yako. Haleluya. Mimi hilo ndio ombi langu kwamba wakati wote unapokuja katika mafundisho utoke hapo kama umejifunza mawili matatu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya wengine. Usitoke bure. Usitoke bure kabisa, usitoke bure kabisa. So ushirika wa baba, baba narejea nani? Narejea Mungu na muamini, nazungumzia mwana wa Mungu. Mwamini ni yule ambaye ameamini, yule ambaye amepokea wokovu kwa imani, huyo anaitwa muamini. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So tunataka tuzungumzie ushirika wa huyo baba, ushirika wa huyo baba na nani? Na muamini. Muamini ambaye anaitwa nani? Mwana wa Mungu. Haleluya. Kama hebu wote tunaamini. Kama hujaokoka inua mkono wako juu. Wewe hujaamini ndani ya Kristo inua mkono wako juu. So wote sisi wote ni waamini. So tumeamini zote katika kufa na kufufuka kwake Kristo. Haleluya. Amen. So nafikiri nazungumza kwa watu ambao wako right. So ushirika. Watu wengi wanatafuta ushirika na Baba. Si ni kweli? Watu wengi wanatafuta nini? Ushirika. Hata kunaye mwimbaji ambaye aliimba, siimbe kwa sauti.
Ewe Roho, nataka ushirika.
Sasa nataka twende na hilo fundisho la ushirika wa Baba na Mwana. Hata kuna uwezekano wewe umewahi imba huo wimbo kwamba unataka nini? Unataka ushirika.
Hata hapa tulikuwa tunaimba nataka ushirika na Roho
Wewe umekumbusha kweli. True kabisa. Hata sisi tumeimba, si ni kweli? Yeah. Wewe Yesu karibu.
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 Oh, moyo wangu pole.
Moyo wangu upone. Kila, yani ni kilio cha kila mtu ama ni kilio cha wengi, wanaomba wawe na ushirika na nani? Na Baba. Ndio nikasema kuna uwezekano pia wewe unatamani sana kuwa na ushirika na Baba. Kweli si kweli? Yamkini umesikia faida nyingi za kuwa na ushirika na Baba ama Mungu. Umesikia faida nyingi ambazo huwa zinatajwa kwa mtu kuwa na nini? Ushirika na Baba. Na hata kuna uwezekano mpaka leo katika maombi yako naomba ushirika kuwa na Baba. Wangapi wanaomba hivyo? Ama umeomba leo asubuhi ukija hapa, uliomba jana jioni kuwa na ushirika na Mungu, ushirika na Baba. Kunaye? Kwa nini mmeanza kuchanjaruka tena? Hata tumeimbiwa na dada tena hata mkono. Ukweli ni kwamba hakuna asiyetaka au kupenda kuwa na ushirika na Baba. Haleluya. Sio ndio ukweli, si ni kweli? Kila mtu anataka kuwa na ushirika na nani? Na Baba. Baba ambaye ni mwenye uwezo wote na mamlaka yote. So kila mtu anatafuta sana kuwa na ushirika na Baba. Utamsikia katika kuimba kwake, utamsikia katika maombi yake, anaomba kwamba Baba, naomba kuwa ushirika na wewe. Alafu tumeimbiwa kwamba tunaimba nataka kuwa na wewe ili moyo wangu upone. Mambo kama haya. Yaani kama kusema mkeni njoo mwenyeji afanye nini? So unataka kuwa na ushirika, Baba njoo ili moyo ufanye nini?
Pone.
Kweli maajabu.
Kwa hivyo hayuko karibu na wewe. Hayuko karibu.
Kwani umeanza kujua? Sikia huyu. Huyu ameanza kujua, yaani ameanza kutazama mbele kabla hatujafika mbele. Yeye ameshachungulia.
Ni kweli, ameshachungulia. So tunapata kwamba ni changamoto nyingi sana. Ni changamoto za watu kutaka au kupenda kuwa na ushirika na Baba. Kwa wengi inaonekana ni vigumu sana kuwa na ushirika na huyu Baba aliye mtakatifu. Kweli si kweli? Kwa wengi inakaa changamoto, eh? Yaani inakuwa ni changamoto kabisa kuwa na baba, yani katika maombi yake anang'ang'ana, anafunga, anajaribu ili awe na ushirika na Baba. Na Baba huyu ambaye ni Baba aliye mtakatifu. So watu wanajitahidi kuwa naye katika ushirika, na si mta, yani kwa muda kidogo mtu anajiona hawapo tena katika huo ushirika. Sababu kubwa inakuwa ni kufeli kuishi katika mwenendo. Yaani mtu anaomba leo kwamba nataka niwe na ushirika na Baba, anaomba kabisa, alafu anaona, anahisi kwamba niko katika ushirika na Baba, alafu kidogo tena anaona kwamba amepoteza huo ushirika na Baba kwa sababu ya kufeli kuishi katika mwenendo ulio sawa. Haleluya. Na hiyo nafikiria ni changamoto za watu wengi ambao bado wanaishi katika ufahamu wa kutofahamu katika Kristo. So watu wana sababu kubwa inakuwa ni kwamba wanafeli kuishi katika mwenendo, katika kiwango kilichodhaniwa kuhitajika na Mungu ili uwe katika ushirika naye. Yaani watu wanafeli, mtu anafika mahali anaona kwamba anafeli kufikisha kiwango ambacho kinadhaniwa kwamba kimewekwa na Mungu ili ufikishe ndio uwe na ushirika na yeye. So watu wanajitahidi kila kunapokuja ili wawe na ushirika na yeye. Kwa hivyo tunaweza kufikiri nini, kujitahidi sana. Tunaweza kujitahidi katika hali kama hiyo, lakini Bwana atatusaidia leo. Haleluya. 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 Mfano, unakuta kwamba kwa wiki moja mtu anafunga, ama kwa wiki hii ama kwa wiki chana, kwa wiki kesho, mtu anafunga na kuomba na anasema kwamba sijafanya kosa lolote. Yaani mtu anaomba na kufunga kwa wiki mzima, alafu anasema kwamba mimi sijafanya nini? Sijafanya kosa lolote kubwa, basi nimekuwa na ushirika na Mungu. Yaani mtu anaomba, anafunga, anasoma neno wiki mzima, alafu anasemaje at the end of the day? Anasema kwamba mimi leo hii wiki sijafanya kosa, sasa nina ushirika na nani? Na Baba. Kwa sababu gani? Amefunga na kuomba na anaona kwamba hajakosea mahali popote, alafu anasemaje? Sijakuwa na ushirika na nani? Anasema ndio nimekuwa na ushirika na Mungu. Anasema hivyo kwa sababu amefunga kweli, amejikita katika maombi na conclude na kusema raundi yako sawa. So lakini kwa kuwa wiki hii nimekuwa na makosa, ya kwanza nimesema kwamba mtu anafunga kwa wiki na kuomba, at the end of the day anasema sijakosea. So anasemaje? Nina ushirika na nani? Na Baba. Yaani ushirika wangu na Mungu umekuwa mzuri. Kwa sababu gani? Nimefunga na kuomba, sasa sijakosea popote. Sasa anahitimisha hivyo. Lakini kwa kuwa ama kwa wiki nyingine mtu mwingine naye anasema nimekuwa na makosa hapa na pale, basi nimepoteza ushirika na Baba. Haleluya. Mwingine naye anasemaje? Mimi nimekuwa na makosa hapa na pale, sasa ninajua kwamba nimepoteza ushirika na nani? Na Baba, kwa sababu ya yale makosa. Kama anaweza kuwa katika ushirika na Mungu, ama kama unaweza ukawa na ushirika na Mungu na unaona ni vigumu, yaani unaweza kuwa na ushirika na Mungu lakini ndani yako unaona kwamba ni jambo ngumu sana, ni jambo ngumu sana Kwa sababu ya mwenendo wa mtu ama mwenendo wa mwamini usiofaa. Unaona kwamba inaweza kuwa na ushirika na Mungu lakini vigumu. Ni kama vile asubuhi tumefundishwa kwamba kuna watu wanasema wokovu ni mzito, wokovu ni mgumu sana, kuokoka si rahisi. Tunachangia watu kweli wasiamini, kwa sababu hata ukiambia mtu kitu ni kigumu, si rahisi. Oh, natarajia nani ataingia kwa kitu kigumu? Haleluya. So wokovu sio hivyo vile ilivyo. Na hivyo hivyo mambo ya ushirika, wengi wanasemaje? Kukuwa na ushirika na Mungu ni jambo ngumu sana. Kwa nini? Hakuna mtu anaweza ishi 100% akiwa mkamilifu.
Mama nakuita.
So kwa sababu hiyo ukikosea kidogo tayari umetemwa nje, unaenda jehanamu. So usipotubu basi unaenda tu jehanamu. So unafaa utubu mara moja, utengeneze ushirika na nani? Na Baba. Hata makanisa mengi utasikia, ama mahali kwa makusanyiko mengi utasikiaje? Kila mtu aombe kuwa na ushirika na Baba. Kila mtu ajitahidi atengeneza uhusiano wako na Mungu. Wiki mzima umechafuka, wiki mzima umesengenya. Huwezi sema kwamba wewe ni mwenye haki. Huwezi sema kwamba wewe unafaa sana, umekosea kosea huku na huku. So tubu, tubu kabisa, tengeneza uhusiano na mzuri na Mungu. Bwana, nashangaa mambo gani haya? Hivyo ndio kunaenda kweli? Kunaendanga hivyo. So mambo kama haya, mambo mengi kama haya imesababisha mwamini kuwa katika hali ya mahangaiko. Mambo kama haya ambayo tunayaona kwamba watu wanajitahidi kuwa na ushirika na Mungu yamesababisha mahangaiko katika mioyo ya wanadamu ama mioyo ya waamini. Haleluya.
Amen.
Nazungumzia waamini kwa sababu sisi tuko hapa tusikie leo. So watu wanaona kuwa wamepungukiwa au anapungukiwa na uwepo wa Mungu. Kwa sababu yani mtu anaona nikikosa kuwa na ushirika na Mungu sasa nimepungukiwa na nini? Na uwepo wa Mungu. Uhusiano wangu si mzuri na Mungu na nimepungukiwa na uwepo wake. Uwepo wa Mungu. Na haya mambo huamsha nia wakati mwingine ya kuomba sana. Mambo kama hayo yanaamsha nia, mtu anaomba zaidi, mtu anaomba sana. Mtu anaomba sana na anaomba msaada wa Mungu ili apaki katika ushirika au kupatiwa uwezo fulani wa kutembea sawasawa ili kutomkwasa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani unakuta mtu kwa sababu unaweza poteza ushirika na Mungu. Leo nahitaji kuomba na kufunga ili nitengeneze ushirika na Mungu. So na mimi nakuanga mdhaifu, nakosea kosea. Sasa omba nguvu za Mungu, omba uwezo wa Mungu ndani yako kusaidie ili uendelee kumaintain, uendelee kuishi katika ushirika. Unahitaji uombe nguvu za Mungu zikutie nguvu, zikusaidie ili usitoke katika ushirika na Mungu, Mungu asikukatae. Mungu anakatanga watu tena? Ajabu haya. So haya yote ni matokeo ya ujinga. Haleluya. Haya yote ni matokeo ya nini? Ya ujinga. Haya yote mwanadamu anajitahidi, mwamini anajitahidi ati anataka awe katika ushirika na Mungu. Unatafuta namna ya kuishi katika matendo mema, lengo na kusudi kwamba uweze kumpendeza Mungu, uweze kuishi na Mungu katika ushirika. Haya ni matokeo ya ujinga. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ni matokeo ya ujinga. Ni matokeo ya kukosa ufahamu sahihi juu ya uhalisia wa ushirika wetu pamoja na Baba. Haleluya. Ni matokeo ya kukosa ufahamu sahihi juu ya uhalisia wa ushirika wetu pamoja na Baba. Yaani unaona unaanza kujitahidi sana namna utakavyompendeza Mungu. Unatunza wokovu, unatunza ushirika, unatunza matendo mema. Unajaribu sana, unang'ang'ana kuomba na kufunga ili usimkwase Mungu, uendelee kukaa pamoja na yeye. Haya ni matokeo ya ujinga na ni matokeo ya kukosa ufahamu ulio sahihi juu ya uhalisia wa ushirika wetu pamoja na Baba. Ni kuwa uelewi kabisa mambo ya ushirika. Kama uelewi mambo ya ushirika, wewe utataabika sana.
Ni kama tu vile ambavyo kuna fundisho linahubiriwa katika makutano mengi kwamba tumuombe Roho Mtakatifu, yaani omba ujazo, omba upokee Roho Mtakatifu. Kuna mafundisho kama haya, omba upokee Roho Mtakatifu. Sasa unashindwa tena, unaomba upokee Roho Mtakatifu na umeamini. So inadhihirisha mwamini hana Roho Mtakatifu mpaka aombe ndiye apewe. So unakuta haya ni matokeo ya ujinga na ni matokeo ya kukosa kuelewa kila ambacho ulipokea wakati uliokoka. First John chapter 1, 1 mpaka 4. First John. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 hadi 4. Waraka wa kwanza wa Yohana kuanzia 1 hadi 4. First John chapter 1 verse 1 to 4.
Anasema hivi: lile lililokuwapo tangu mwanzo,
Lile lililokuwako tangu mwanzo,
tulilolisikia,
tulilolisikia,
tuliloliona kwa macho yetu,
tuliloliona kwa macho yetu.
tulilolitazama,
Hebu tu huenda tu hata wakisoma hapo nashinda huyu mtu naye kaandika nini? Huyu ni Yohana. Huyu ni Yohana ambaye ameandika kitabu cha Injili cha Yohana. Haleluya. So yeye alimuona Yesu wakati wake, alimuona Mungu katika mwili. So alimuona. So anasema lile lililokuwako, maanake alikuweko wakati ule. Sasa anza vizuri. Huyu ni Yohana. So akisoma usichanganyikiwe. Ni Yohana ambaye alikuweko wakati Yesu alikuweko katika mwili, na anasimulia mambo ambayo yeye aliona kabisa. Anasemaje?
Lile lililokuwako tangu mwanzo,
Lile lililokuwako tangu mwanzo. Alafu first nini, John chapter 1 anasema hapo mwanzo kulikuwako, si ni kweli? So unaona kenye anazungumza ni kile kile. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Ehe. So maanake hilo lililokuwako, maanake neno lilikuwako tangu mwanzo. Ehe.
tulilolisikia,
Tulilolisikia, yaani ana express kama neno. Ehe.
tuliloliona kwa macho yetu,
Yaani wakaliona neno kwa macho yao. Ehe.
tulilolitazama,
Wakalitazama neno ambalo lilifanyika mwili, ukisoma John chapter 1:14. Ehe.
na mikono yetu ikalipapasa,
Hata mikono yao yakalipapasa. Ehe.
kwa habari ya neno la uzima, ya neno la uzima.
Kwa habari ya nini? Sasa Yohana anazungumza neno aliyefanyika nini? Mwili. Ehe.
Na uzima huo
Kumbe hilo neno ndiyo uzima. Neno ndio uzima wa milele. Neno ndio nini? Uzima. Kama unataka uzima uamini nini?
Neno.
Neno ambaye ni Injili. Ehe.
ulidhihirika,
Ulidhihirika.
nasi tumeona.
Yaani Yohana waliona uzima katika macho yao. Yohana waliona uzima katika macho yao kabisa, kwamba huu ndio uzima kabisa wa milele. Yohana waliona njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yohana waliona kwa macho yao. Wanafunzi wa Yesu waliona uzima, waliona njia. Maanake maandiko yanaposema kuna njia nyembamba sijui nyingine nini na kadhalika. Hawatafuti njia, lengo lao ni kumuona Kristo katika maisha yao, ni kumwamini Kristo. Kristo ndiye njia peke yake. Njia ya kukufikisha wapi? Uzimani. Maana yake nini? Ukimpokea Kristo tayari umepokea uzima wa milele. Ehe.
Aha. Anasema ulidhihirika, nasi tumeona, nasi
Yeah. Yaani uzima ulidhihirika, hao walikuwa heri wakauona kabisa hivi kwa macho ya damu na nyama. Ehe.
na tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba
Yeah. Ehe. Uliokuwa kwa Baba mwanzo ukadhihirika kwetu kwa njia ya Yesu Kristo.
ukadhihirika kwetu.
Ehe.
Hilo tuliloliona
Hilo tuliloliona na kulisikia
na kulisikia twawahubiri na ninyi,
tunawahubiri na nyinyi. Maanake nyinyi mlio ambao huenda hamkuona, tunawahubiria hilo tuliloliona, hilo tulilolisikia. Ehe.
ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Anasema ili nanyi pia mpate, yani tunahubiri neno ili watu wapate kushiriki.
Kushirikiana nasi ama tunahubiria watu Injili ili watu waingie katika ushirika wa Baba. Haleluya. Kama unataka kukaa, kama unataka ushirika na Baba, unahitaji kuamini Injili, unahitaji kuamini neno. Ukiamini neno unaingia katika ushirika wa Baba. Ehe.
Anasema na ushirika wetu,
Akasema na ushirika wetu, na ushirika wetu. Yaani tunahubiria watu waingie katika, washiriki pamoja nasi katika ushirika wa Baba. Tuwe ushirika kati ya mwana na baba yake. Ehe.
na ushirika wetu ni pamoja na Baba,
Ushirika wetu ni sasa, anayeomba nataka niwe na ushirika na wewe, hapa inasema ushirika wetu ni pamoja.
pamoja na Baba.
So baada ya kuwa umeamini Injili, tayari umeingia katika ushirika na Baba, unakuwa wewe na Baba mnashare asili moja. Sasa ukianza kuomba unataka ushirika na Baba, utakuwa unashangaza dunia mzima. Ukianza kuimba kwamba nataka ushirika na Baba, itadhihirisha wazi kwamba jinsi ambavyo hauna ufahamu ulio sahihi katika neno la kweli la Kristo. Haleluya. Utakuwa umebeba makorokoro ndani yako na ujielewi. Ndio sababu utakuwa unaomba tu kila siku. Ni kama wale wanaombaje? Ni wanaimba niumbie moyo safi, niumbie moyo safi mpya.
Moyo wa kunyenyekea, kubondeka mbele.
Maajabu sana. Inadhihirisha vile ambavyo hauna ufahamu sahihi. Ezekieli 36:26, Ezekieli alitabiri kuhusu moyo mpya. Haleluya. Na Ezekieli alitabiri na Yesu akaita kutimiza katika ufufuo wake. Katika ufufuo wa Kristo, aliyeamini amepokea moyo mpya tayari. Haleluya. Katika ufufuo wa Kristo, yeyote anayeamini katika ufufuo wa Kristo, maana yake kwamba amepokea moyo mpya. Ustahili kuimba niumbie moyo mpya. Tayari kama wewe ni mwamini, tayari una moyo mpya. Shida iko wapi? Shida iko kwenye nafsi yako, shida iko kwenye nia yako. Hapo ndio kunahitaji kukeuswa. Hapo ndio anasema na mufanywe upya nia zenu, ukeuswe, upate ufahamu ulio sahihi, upate kuelewa, upate kujua ulipokea nini katika ufufuko wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Katika ufufuo wa Kristo umepokea moyo mpya. Katika ufufuo wa Kristo wewe ni kiumbe kipya, umesaliwa upya. Haleluya. Umesaliwa kiumbe kipya, wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kama unaamini Yesu katika kufufuka kwake, basi wewe ni kiumbe kipya, na kiumbe kipya kina moyo mpya. Haleluya. Si yako kuomba niumbie moyo mpya. Yaani ukianza kuimba unashangaza dunia mzima. Watu wakomae, waache maombi ya kitoto na nyimbo za kitoto, waimbe nyimbo komavu za watu ambao wanajijua. Haleluya. Ndio sababu nyimbo ni nyingi tu. Usione mtu aliimba wimbo ni kama yote alimaliza yote msalabani. Tukianza kufanya uchambuzi ya kwamba yale Yesu alisema kwamba yote yameisha, yamekwisha, tuanze kuangalia ni yapi yaliyokwisha, utakuta ni vitu tofauti na vile ambavyo watu wanaimba. So si swala la kuimba wimbo, ni swala la kujua ni yapi ambaye Yesu alisema kwamba yote yamekwisha. Ni yapi? Tafuta hayo ambayo alisema yote yamekwisha. Ndio unasikia umaskini umeisha, magonjwa yameisha, sijui nini imeisha, pale msalabani imeisha. Wacha kujitanganya. Tafuta kwa maandiko ni yapi ambayo Yesu alisema yameisha. Ndio sababu Yesu alipokutana na wao, Yesu akawafunulia maandiko yote yaliyokuwa yanamuhusu yeye. Alitimiza maandiko yaliyokuwa yanamuhusu yeye. Anasema yote yamekwisha, kwamba yote yaliyozungumza kunihusu yametimia, yote yametimia. Tuendelee.
Aha. Anasema na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Yeah. Haleluya. Neno ushirika linamaanisha upya. Neno ushirika linamaanisha upya. U B UB for boy, UBIA, upia. Neno ushirika linamaanisha upia, kwa kizungu ni partnership. Haleluya. Partnership, utambulisho mmoja. Neno ushirika linamaanisha upia, UBIA, liki kwa kizungu ni partnership, partnership ambalo linaelezea utambulisho mmoja. Ukisikia ushirika, maanake anazungumzia nini? Utambulisho.
Mmoja.
Akizungumzia ushirika anazungumzia nini? Utambulisho
Mmoja.
Wewe ukienda kufanya ushirika na sunisaidie. Ukienda kufanya ushirika na eh? Ukienda kufanya ushirika na ni kama kuna pata na kuku. Si ni kweli? Kuna pata na kuku. Ukichukua pata nyingi alafu weke kuku mmoja, huku anaanza kuwika kama ni choko. Na pata na yeye kudhihirisha hawa hawana utambulisho mmo, ni vitu viwili tofauti. Ukienda kushiriki na ukienda kufanya ushirika na ng'ombe na punda, ni vitu viwili tofauti. Haleluya, ni vitu viwili tofauti kabisa. So anaposema ushirika, tuna ushirika na Baba, maanake ni partnership, utambulisho mmoja. Maandiko yanaweka wazi kwamba tuna utambulisho mmoja na Baba na mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Sasa hebu soma hapo penye hiyo kipengele vya mwisho hicho cha namba 4.
Namba 4 inasema, na haya twayaandika
Na haya tunayaandika
ili furaha yenu itimizwe.
Yeah. Namba ile namba 4. Tulisoma kufika 4. Usome 4.
Iko namba 3. Namba 3 anasema hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Yeah. Yeah. Mupate kushirikiana nasi.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba.
So na ushirika wetu Sasa anasema, maana anasemaje? Na utambulisho wetu ni pamoja na Utambulisho wetu waamini ndio utambulisho wa nani?
Baba.
Ndio utambulisho wa Baba. Malizia, wachia tu hapo. So kumbuka sana hili, utambulisho mmoja. Mwamini muongofu ana utambulisho mmoja na Baba, na baba yake ambaye ni Mungu. So Yohana anasema, sababu anasema haya, anawahubiri hao ndugu, anawahubiri hao ndugu ili wache katika huo ushirika. Yohana alikuwa anawahubiria wale ndugu ili wache katika huo ushirika. Ni kama kuhubiria watu ambao hawako katika ushirika na Baba, hawachaamini. Manake unawapasha habari njema, unawaelezea habari njema ili waingie katika ushirika na Baba, muwe na ushirika mmoja kati ya Baba na waamini, ama kati ya Baba na mwana ama na wana wake. Hebu soma kidogo tu, soma John chapter 1:12 inasemaje? John chapter 1:12.
Anasema hivi, bali wote waliompokea,
Bali wote waliompokea, manake bali wote waliomwamini
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wanapokea nguvu. Hizo nguvu zimetokea wapi? Katika ufufuo wa Kristo. Nguvu ambazo zimemtoa Yesu katika wafu, hizo nguvu ndio zinafanya nini? Zinakufanya wewe, zinakusaa wewe kuwa mwana. Ehe.
Aha, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake.
Yeah. Sasa muamini anafanyika mtoto wa nani? So Yohana anaposema kwamba anawahubiria ili washiriki nao katika ushirika, waingia katika ushirika. Manake unapopokea Injili na kuiamini unaingia katika ushirika na Baba, manake unakuwa wewe ni mwana.
Haleluya. Sasa Baba na Mwana wanakuwa katika utambulisho mmoja. Haleluya. Baba na Mwana wanakuwa katika utambulisho mmoja. So ina maana ushirika ni matokeo ya kupokea au kuamini kilichohubiriwa. Haleluya. Nasema hivi, ina maana ushirika ni matokeo ya kupokea au kuamini kilichohubiriwa. Kwa lugha nyingine, mtu akiamini kuhusu huo uzima ambao Yohana anazungumzia katika maandiko hapo juu, mtu huyo anakuwa ama anakuja katika ushirika na Baba na anakuja katika utambulisho mmoja na Baba pamoja na mwanawe, pamoja na mwanawe. Maana Yohana alikuwa anawahubiria wale ndugu ili waje katika ushirika. Na kuja katika ushirika maana yake unaamini katika Injili, unaamini katika uzima. So ina maana kwamba ushirika ni matokeo ya kupokea au kuamini kilichohubiriwa. Kwa lugha nyingine, mtu akiamini kuhusu huo uzima ambao Yohana anauzungumzia katika maandiko hapo juu, mtu huyo anakuja katika ushirika na Baba na anakuja katika utambulisho mmoja na Baba pamoja na mwanawe. So unakuwa ni Baba na Mwana. So kuingia katika ushirika pamoja na Mungu ni kwa imani, ni kuamini. Si swala la kuomba, si swala la kujitunza. Ati leo nataka niombe mpaka nifunge kabisa, nisitaki leo kukosea, nataka kujiepusha na makosa kosa ili niwe katika ushirika na Baba. Unakuwa unawasa kitoto. Kukua katika ushirika na Baba ni matokeo ya imani yako katika huo uzima, ni matokeo ya kuamini kwako katika Injili, alafu unaletwa katika uzima. Anayekuleta ni nani? Ni Mungu. Anasema katika Wakolosai 1:13 kwamba tulitolewa katika nguvu za giza, tulihamishwa kutoka katika nguvu za giza tukaingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So ni yeye, ni kazi ya Mungu. Wewe ukiamini, ni kazi yake yeye kukuondoa katika nguvu za giza na kukuingisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio ukisoma 1 John chapter 4:17 anazungumzia kwamba kama alivyo Kristo hivyo ndivyo naye mwamini alivyo. And John chapter 1 4-17, unaweza andika tu, itakusaidia. Haya, twende 1 Corinthians chapter 1:9. 1 Corinthians chapter 1 verse 9. 1 Corinthians 1:9. Nataka yani kila tunafanya nini? Tunaleta ufahamu ulio sahihi kuhusu ushirika wa Baba na mwamini ama Baba na Mwana, ili maombi yako yapatilike leo. Usiendelee kuomba kwamba ninaomba kuwa na ushirika na Mungu, naomba kuwa na ushirika na Baba. Upatili namna unavyofikiri. Upatili namna unavyofikiri. Ni kama asubuhi tumefundishwa watu wanahitaji kusaka kabisa ndani kuelewa kabisa sifa za wokovu. Ni kama hujui sifa za Mungu, wewe unasema Mungu anaua, Mungu anapunish watu na magonjwa kwa sababu wana dhambi. Kwa sababu gani? Haujui sifa za Mungu, humuelewi Mungu, ndio sababu unamwekea sifa sio za kwake. Mpaka unafika mahali unasema Mungu anaua. Mungu anaua. Ukisoma Agano la Kale ukakosa kulitafsiri kwa Agano Jipya umefeli. Yohana anasemaje? Huyu Yohana mwenye tunamsoma hii anasema Mungu ni nuru na hakuna kisa ndani yake. Yesu mwenyewe anasemaje? Shetani ni mwivi, aachi kuiba.
Aje kwa ila kwa
Mwivi anakuja achi
aje ila kutia kuiba na kuharibu, kuiba na kuharibu na kuharibu
kuiba, kuua, kuharibu. Lakini mimi nimekuja wawe
na uzima tele tele.
na wawe nao. Sasa wewe unaposema kwamba Mungu anaua, huoni kwamba utakuwa unaangalia Mungu nje ya Kristo, alafu utapata shida kwa kumtafsiri Mungu. So tabia ya Mungu si ya kuua wala kuona mabaya katika maisha ya watu. 1 Corinthians chapter 1:9.
Anasema hivi, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika,
Mungu ni mwaminifu. Jina Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie wapi? So ni habari za mwito.
wa mwanawe
Tuingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana.
Yesu Kristo Bwana wetu.
So anasema muliitwa, maanake kumbe ushirika ni matokeo ya mwito. Ushirika ni matokeo ya mwito ulioitwa. Uliitwa alafu ukaitika. Uliitwa kupitia nini? Kupitia sauti. Sauti kani? Injili. Inaitwa tarumbeta. Tarumbeta ililia. Ukasikia tarumbeta, ukasikia vizuri, ukasikia ndani ya tarumbeta kuna wokovu, ukaamini. Ukaingia, ukaja ukaingia katika ushirika. Akakuleta katika ushirika. So ushirika ni matokeo ya kufanya nini? Ya mwito. Huyu ndugu mkeni, umesikia na ameletwa hapa na nani? Si ni mtu amemleta? Hajakuja peke yake. Ndugu amemleta katika ushirika. Haleluya.
Amina.
Amemleta katika ushirika. Yeye hajajua kama kuna ushirika kama huu mahali hapa. Hajui. Lakini sasa leo amejua. Haleluya. Glory to Jesus.
Amen.
Hivyo hivyo ndivyo Kristo. Kama ndugu alipomwambia, alipomwalika angekataa ya kwamba siendi, maanake amekataa katika huo ushirika. Lakini alipokubali, maanake ameitikia mwito. So injili imehubiriwa, tukakubali, tukasikia mwito wa injili, tukasema ndio niko hapa. Alafu nguvu za Mungu zikakubeba moja kwa moja, zikakuingisha katika uzima, zikakuingisha katika ushirika. Sasa wewe na Baba mnakuwa mnashare asili moja. Haleluya. Si kwa sababu ya matokeo kuna vitu uliacha, si kwa sababu kuna juhudi yako. Ni wewe kuamini mwito, kukubali mwito na kuamini kilichokuwa ndani ya huo mwito, ukasema niko hapa.
Amina.
Baba akakufuta kwake. Yaani Yesu ni soft. Yesu hana sheria yote. Anahubiri tu kwa upole. Wewe ukisikia, yani anasema yeye ni mnyenyekevu tu. Halazimishi mtu kukuja katika huo ushirika, halazimishi mtu. Kuna mfalme mmoja, sijui alikuwa bwana mmoja ama nani, akaalika watu kwenye harusi. Wakati wa harusi bwana, vinono vimeundwa. Walioalikwa kwenye harusi wanaambiwa njooni, kila kitu kiko tayari. Wakakataa. Wafanyakazi wakaambiwaje? Watumishi wakaambiwa endeni kila njia yote, yeyote mtakayempata awe nani, mleteni kwenye harusi. Si jambo la kukusanya kila mtu, ni jambo la injili ya kwamba yeyote atakayeamini injili, yeyote atakayeamini mwito, yeyote atakayekubaliana na mwito, mleteni hapa, kwa sababu amesikia habari njema inayohusu wokovu wa Kristo. So habari za ushirika ni habari za mwito. Ushirika wa mwanawe maana yake kuna utambulisho na mwana. Tuna utambulisho mwana. So neno kama baba, neno kama baba, neno baba. Alafu kwa kutokana kwa neno anasawana. Yaani neno ni baba, alafu ndani ya baba tulikuwa katika viuno vya baba. Haleluya. Hey! Mtu akikwambia umetokea wapi, mwambie nilikuwa katika viuno vya baba yangu. Amenisaa. Sijatoka kwa viuno vya Ibrahimu, nimetoka kwa kiuno cha baba. Baba yangu ni nani? Ni Roho. Haleluya. Ukitaka kumwona nitazame mimi, utamuona baba jinsi alivyo. Haleluya. Oh, nina present baba yangu duniani. Ukitaka kumwona nitazame, kwa sababu nimebeba DNA ya baba, vinasaba vya baba viko ndani yangu. Haleluya. Nina utambulisho pamoja na baba yangu. Haleluya. Wacha kuwa na wasiwasi, oh, naomba ushirika na wewe. Wacha sana. Mwamini si nyimbo zake hizo. Mwamini tayari yuko kwenye ushirika kwa sababu ameitikia mwito. First John chapter 1 number 2. Turejee pale tusome hiyo number 2. Yaani wokovu ni mtamu kama Wokovu ni mtamu kuliko sukari nguluu. Yaani wokovu ni mtamu kuliko asali. Asali si kitu. Wokovu ni zaidi. Wokovu ni mtamu sana kuliko nyama ya kuku. Kuna ndugu mmoja nimepewa story yake, hebu sikia hii story imenichekesha jana sana. Alienda kwa kina bibi, sitamtaja. Ndugu huyo alienda kwa kina bibi jana tarehe 20. Jana ndio tarehe 25. Ile ya tarehe 25. Alienda tarehe 25 kwa kina bibi. Alialikwa huko, wakaenda na bibi yake. Sasa ndugu anasema, bwana, nasemekana hakukula kuku kwa sababu ya mila.
Hajatoa mahari.
Bana. Ati kwa sababu ya mila hakushirikishwa kwa kuku.
Hajatoa mahari. Eh, hajatoa mahari.
Sijui nini.
Unaona hivyo.
Ndauliza zaidi nijue kwa nini.
Inakuwa kama hujatoa chochote, huwezi pewa kuku.
Uli kuku ba. Yaani kuku how special it is.
Niambie.
I value salvation. Sio vitu viharibikavyo. Bwana, yani nikuja alafu nikose kula kuku bwana. Wewe unaelewa kuku bwana, kuku.
Na umeona na macho.
Ai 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 ai. Hayo ni madharau makubwa sana. Watu watoke kwenye mila bwana, wamtukuse Kristo.
Alikataa ama alikataa?
Eh?
Alikataa kula ama alikataa?
Si kukataa, kulingana na mila haimruhusu yeye kukula kuku pale. Kulingana na mila ya kwa kina bibi yake. Mila hiyo hairuhusu yeye kukula kuku. Sasa kule vitu zingine.
Inaweza kuwa alienda huko for the first time alafu hajatoa kitu.
Sasa ikasemekana kama angeenda na ndugu yake, sasa ndugu yake ndiye angekula kuku.
Eh, ama rafiki yake, ama rafiki yake.
Eh? Ama unajua huko wewe, unajua wewe.
Hata kwetu mila ni hivyo.
Charles, Charles umetengeneza maneno.
Yeah.
Yaani mila inakufungia bwana kusikia raha sasa kawaida tu. Lakini unaweza ni vibaya kwa hizi mila nazo ni dhaifu sana.
Na wanaiweka, huwezi enda kinyume.
Unasikia singine huwezi salamia mama mkwe kwenye mkono. Bwana, kwa nini watu wanakaa hivi? Ati kusalamia mama mkwe kwa mkono shida tu.
Mimi niliwasalimiana sababu kusalimiana nikasikia
Na wengine kama unataka kusalimiana mpaka uwe na bahasha mkononi. Na ni mila, si ati ni mchezo kwa. Yaani hao watu wakwangi ati kuna came very very serious.
Ah ah. Eh,
Ni serious kabisa.
kwa mfano hata mimi mtumishi tuseme. Sisi kwetu nani chale hawezi salimia mamangu kwa mkono.
Nasikia maneno?
Alafu ilikuwa pia mimi nisisalimie kama baba mwenye anamuita baba ama anko.
Yeah.
Siwezi msalimia kwa mkono. But ilikuwa opposite kwangu. Mimi vile nilifika kwa hao wanasalimiana. Ikabidi nimesalimiana. Although mara ya kwanza nilikuwa na uoga fulani, nikapigia mamangu kamuuliza, huku kunaenda aje? Akaniambia haifai. Nikamwambia sasa huku ni hivyo. No. Na nimezoea sasa, nimeizoea.
Naona mila vile mila ni utumwa.
Yeah.
Nataka ufike mahali mpaka ujione kwamba wewe ndani ya Kristo hakuna yeyote anaweza akafunga maisha yako. Kubali nia yako ifanywe upya, itakaswe, ioshwe. Nia yako inaoshwa katika neno la Mungu. Maandiko inasema uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Manake mimi niko ndani ya Kristo, ndani ya Baba. Utanipata wapi? Nilipoamini nimehama kutoka kwa ukoo
Yeah.
uliojaa laana na vituko zote. Ndio sababu tukawa tunasema na Matthew hapa, kuna mafundisho mengi imesaliwa makanisani. Unasikia mtu anakuambia ukitaka mubarikiwe ni vyema mumshike ndugu yenu wa kwanza ama last born wenu, awe ni wa kike awe ni mumshike mkono, mumbariki, mkae kwa yeye karibu. Maanake asipobarikiwa maisha yake ikienda kombo kombo, hata yenu imeenda, hadi baraka zenu siko ndani yake. Si mimi, si mimi hapo. Mimi ni mwana wa Mungu, baraka zangu zinategemea Kristo. Haleluya! Oh, nilizaliwa mara ya pili nikiwa nimebarikiwa. Mimi ni mbaraka wa Kristo. Haleluya! Baraka zangu hazitegemei wanadamu, hazitegemei uzao wangu wa kwanza, hazitegemei mzaliwa wetu wa kwanza. Oh, zinategemea Kristo. Haleluya!
Amina.
Ukiwa na dhana kama hizo, ndio unaona utaishi maisha ajabu ya kuhangaika.
Kwanza kama aliolewa huwezi.
Sasa ndio sababu watu wanafanya maombi ya mzaliwa wa kwanza. Wengine unaambia utakase ardhi, ardhi imeshikwa, ndio mbarikiwe. Hiyo ardhi haiwezi kukukubali ati ina laana. Oh, hakuna laana kwa ardhi, popote inakanyaka pamebarikiwa, kwa sababu nimebeba Kristo ambaye ndiye baraka ya kweli. Haleluya! Oh, ukikutana na Kristo unaitwa mbarikiwa.
Amina.
Lini hivi vitu vitaisha kwa watu?
Nakumbuka mama wakati tulikuwa kwa fanya naambiwa taka sasa tuanze kushika ardhi. Sasa unaongozwa kwa maombi.
Bwana, hivi vitu tunaomba kushika ardhi, mnaiombea, unaombea anga, unaombea west, north, sijui wapi.
Shika ardhi. Naambiwa shika ardhi.
Eh, unatupa mchanga.
Utamkie sasa shika shika utamkie.
It's true.
Unaambiwa ukifika kule
Yaani baraka yako inategemea mchanga.
mchanga. Utashika mchanga ubaki nayo.
Watu tupone cha kweli. Kubali nia yako ifundishwe neno la kweli. Ufike mahali, yani maandiko inasema nimewapa uwezo wa kukanyaka nyoka. Hata ngee iko chini ya miguu yangu, laana zote chini ya miguu yangu, chochote ambaye, yani niko juu sana, juu ya falme zote, juu ya mamlaka yote, niko juu sana aliko Kristo, hapo niko ndipo Yesu ameketishwa, Kristo ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, anamiliki, nami nimeketishwa naye, nilifufuliwa pamoja na Kristo, nikaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Palipo Kristo hapo ndipo nimeketi kwenye kiti chake cha enzi. Tunazunguka na yeye, tunatembea hapo na yeye, tunamiliki hapo na yeye, tunatawala na Kristo. Laana itatoka wapi? Yaani ukasema ni laani, unafanya tu kazi bure. Yaani utakuwa unajisumbua tu. Zaidi yote nafaa nikwambie enda upike ugali ukule. Ndio nikakwambia ukisikia pusi analia kilio kingine, kile watu wakilia, watu wanasema huyo pusi si mzuri.
Ya mchanga.
Ukisikia watu wakisema hiyo, mwambieni pusi ana njaa, mpeni chakula akule. Akishiba tu atatulia. Kwa sababu watu hawana nuru, mwangaza katika nafsi zao, katika nia zao. Ndio sababu ndoto zitakuja za ajabu. Maono utakayoona ni ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado ndani yako kuna shida. Kubali usafishwe, ufanywe upya nia yako. Utaona ndoto zinabatilika. Utaona ndoto za ushindi. Wewe ukiona mtu analala na ng'ombe, wewe nimeona anafanya mapenzi na ng'ombe. Shida iko wapi? Shida iko kwenye roho, shida iko kwenye nia, ndani ya nafsi. Maana ndani ya nafsi ndio kuna mashida yote. Anahitaji afanywe upya nia yake. Paulo amesisitiza hicho kitu. Mkeuswe, mfanywe wapya katika nia zenu. Mpate ule ufahamu wa kweli ndani ya Kristo, mjione kabisa katika neno la Kristo. Wewe ujitambue kabisa katika neno vile Baba anavyokutambua. Sijui kama wewe unajua Baba anakutambuaje. Mtoto asipojua vile baba yake anamtambua, ataishi kama mtumwa. Usipojua vile baba yako anakupenda, utaishi kama mtumwa. Ndio sababu naenda kwa baba yako, baba, mimi nimekosea tu, mimi ni mwenye dhambi, nisamee tu Bwana, nisamee tu Bwana. Haienda kwendangu hivyo. Hakuna kitu wewe unaweza fanya Kristo akakupenda. Hakuna kitu wewe unaweza fanya Kristo akakupenda. Alikupenda ulipokuwa mungali mwenye dhambi, na akakusaa ulipoamini, wewe ukiwa ni mbarikiwa. Ndio sababu hata unapotoa matoleo yako, usitoe kwamba natoa nibarikiwe. Toa kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Ukitarajia unatoa ubarikiwe, umeanguka mtihani. Ndio sababu utakuwa unangojea sije na sije. Kwa sababu gani? Unatoa kwa lengo nibarikiwe. Toa kwa lengo kwamba mimi tayari ni mbarikiwa.
Mbarikiwa.
Tusomee hiyo, tusomee hiyo.
Anasema hivi, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona,
Yeah. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona,
tena twashuhudia,
Tena twashuhudia.
na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele.
Kushuhudia ndio kuhubiri. Haleluya. Kushuhudia ndio kule kuhubiri. Wanahubiri nini? Wa uzima wa milele. Sasa kumhubiri Yesu Kristo ndio kuhubiri nini? Uzima wa milele. Nashukuru mke wa Charles alisema kuna watu waliosema uliongea mpaka na nabii wakasema kweli. Injili inaingia, eh? Wonderful.
Nilianika.
Fanya kazi. Zaidi yote ni kuombea watu, maana nia zao ndio kumepepa takataka zote za kupinga injili. Huko ndio kumejaa kila mafundisho na kila uchafu. Na kupomoa haya mafundisho yatoka katika nia za watu. Ndio sababu anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao ili nuru ya injili isisiwasukie.